Ally Kamwe.
Uvumilivu.
Ally Kamwe.
Uvumilivu umenishinda ni balaa tu. Baby I love you, baby I love you. Sogea karibu yangu nipe love. Hey.
Unapenda papa pampa. Si ndio hivyo?
Unapenda papa pampa.
Sasa naipenda nani hapo?
Nipe pepe pepe. Usipende bure bure, utauponza. Utauponza moyo we, utauponza. Usipende mishangazi.
Haya.
Haya.
Ally Kamwe.
Kuna mtu katusema.
Kwa nini?
Tuongee kwa pamoja. Haya.
Ally Kamwe.
Juzi juzi tu.
Juzi tu hapa. Watu wamelalamika, imekuwaje tu wiki sijui mwezi jambo limeishia hapo.
Ndio sawa na ule wimbo ule wa Slay. Ule toka tumeachana hajafika hata wiki sijui tayari ameshapata na bwana.
Chapata na bwana.
Ina maana alikuwa ananisaliti.
Ndio hiyo sasa. Yaani wanaume sisi tumeumbiwa macho kodo, macho ya kutazama vizuri.
Macho ya tamaa
Na Mungu akaumba mwanamke mfano wa maua.
huwa ananukia na kuchanua kwa mwanaume.
Anavutia. Basi unapomwona mwanamke mwingine wa mwenzako unamtamani, unatamani awe wa kwako. Una hela.
Unaelewa?
Hela unayo. Unatamani vizuri, una hela. Unamwona mwanamke mzuri kwenye video, unakaa na ndoto za kuwa na Rihanna.
Ndo haya.
Are you serious?
Ndo haya mambo yanashindaga wanaume. Yaani unakuta unatamani mwanamke ambaye sio wa level zako.
Why unapenda mtu ambaye sio level zako? Level yako ni mwanamke fulani.
Anasuka tano kichwa, haweki kucha, haweki kope, lakini wewe unatamani mwanamke ambaye nywele anaweka kichwani kuanzia laki na kuendelea.
Wewe unamtaka mtu mwingine. Ukiomba 20,000 naambia ngoja kuna mchongo unasikilizia.
Unasikilizia mpaka lini? Una hela?
Tuma hela hiyo, tuma okoto. Bwana, kuna taarifa ambayo inamuhusu Ally Kamwe. Ally Kamwe bwana. I say majina ya Ali sio na shida gani?
Ni wewe mwenyewe pia siku ulisifia sana siku ile. Kina Ali.
Yaani wakina Ali wana sifa zao na madhaifu yao. Madhaifu ya kina Ali, wakiona kizuri. Yaani mtu anaitwa Ali akimuona mwanamke mzuri anampenda moja kwa moja. Ila sasa sometimes kumwambia mwanamke kwamba mimi nakupenda ni ngumu, anaishia tu kumposti mitandaoni, anaishia tu kucomment, ana like sana.
Hivyo unajua umenikumbusha kitu ulivyosema Ali. Hivi yule shemeji yetu ambaye wifi yetu na shemeji yenu aliyepostiwa siku ile birthday yake, mbona kama tusikisikii?
Si nakwambia majina ya Ali, usikute hata hamjui.
Sasa mimi ndo naamini ile kauli niliyoambia siku ile kwamba bwana hivi nakupa ni post niite mke wako milioni 2 hapo.
Ni posti Na majambo yanaenda. Sasa majina ya Ali ndo yana sifa hiyo. Ila majina ya Ali nayo madhaifu, wadhaifu.
Ni noma, eh? Wadhaifu eh?
Wakina Ali
Lakini pia ni uharibifu.
waharibifu.
Kina dhaifu wakipenda. Wao ni kina wadhaifu wakipenda. Ila pia ni waharibifu.
Wanapenda kuacha alama. Yaani majina ya Ali wanapenda kuacha alama. Kwamba umeona pale unaongea nini? Wewe si unamuona yule pale? Yule mimi tayari. Yule pale yaani wanapenda kuacha alama jina Ali, ndio sifa yao.
We.
Kwa hiyo bwana Ally Kamwe kwani kafanya nini Sami huko?
Bwana Ally Kamwe anaona anammendea mendea, anammezea vijimate ndugu yetu bibie mrembo Rara aka Mswak.
Rara.
Mswak.
Bwana.
Rara kaanza kuwavuruga watu. We Diamond, unaona kama watu mwasogezea mboga.
Kwa hiyo Ally Kamwe kampenda Rara.
Kampenda Rara. Sababu pia ameposti kipande kidogo cha video ya Msumari ambaye anaonekana Rara pia yupo kama video vixen, akasema uvumilivu umenishinda. Naomba tu niseme huyu ni Mtanzania kweli ama tumemkopa sehemu?
Kwa hiyo kaangalia wimbo, kaangalia video, kamwangalia Mondi, lakini kwa Rara kaamua aandike.
Kwa yani yeye hakuzingatia mashairi kwenye Msumari, ila alizingatia nani? Ua lilopamba ile video ambaye ni Rara. Kwa ndugu yetu Ally Kamwe kashaanza kummezea mate. Ally Kamwe juzi tumetoka kuachana na mke wako. Kashaanza kuwamezea watu vitoto vya watu vya 2000. Na vimezea mate ndugu yangu.
Lakini ni mzuri.
Ukituumizia Rara tutakuwa tukosea sana Watanzania.
Rara ni mzuri.
Rara mzuri sasa hastahili kuingia kwenye empire ya Ally Kamwe.
Kwa nini?
Mwezi tu auishi tayari talaka.
Kwani kuna kikomo? Yes, kaamua zake kumpenda mtu.
We bwana.
Wewe unampenda tu mtu, hakuna kikomo.
Bwana. Bwana angalia wengine wa kuwaumiza.
Sasa mimi namshauri kama Ally Kamwe ni kweli kampenda Rara, muoe.
Alikamwe tumuelewe. Baada ya siku chache baada ya kufuta zile picha za harusi na kuachana na mke wake, aliposti pia kitu akasema jamani, nini nishapendwa tena? Nani nimuingize kwenye group la mchango sio kitu gani? Umeona anatuvuruga, sisi tukajua tayari kashapata mtu mwingine tena. Haya, Rara.
Sasa si lakini hajaoa. Umempata mtu lakini hujamuoa.
Je, kwa hiyo wameshaachana na huyo mwingine tena?
Unajua wakati Si hajamuoa. Kwani nyinyi mnaachana wakati mna date? Mkidate mnaachana au kila mtu anamtakia heri maisha mema mwenzake? Yaani mkiwa mna date, Sami, mkiwa Sami, kama mtu hajakuoa, nikupe tu, kama hujaolewa, mna date na mwanaume au mwanamke wako, mkiachana ni kila mtu kamtakia heri ya maisha mema mwenzake, hamjaoana.
Nifanye kutazama chini kidogo. Kuna wengine hata heri hawatakiani. Hivyo unajua sio kila watu wanaoachana wanaachana kwa wema. Kuna wengine wanaachana vibaya. Yaani hata talaka anatuma usigeli ndo akuletee kwenu. Kuna watu wanaachanaga kwa ubaya.
Na kuliquestia hapo kuna bahasha inafika hapo sasa hivi. Fungua gate.
Sasa watu kama hao, kuna mtu mwingine sasa bora huyo. Kuna mtu mwingine anatumia talaka kwenye simu. Talaka kwenye simu. Si dharau hizo. Bora hata imekuja na delivery kabisa, kipaseli, imelipwa mpaka usafiri. Sasa wewe unaachana, mnaachana vibaya na talaka unatumia kwenye simu, kwenye message.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Bora hata kwenye email. Bora hata kwenye email.
Hiyo ndio mbaya. Sawa bwana, kama Ally Kamwe ameamua kuwa muwazi kwa kumpenda mtu, of course ni uhuru kwa mtu yoyote
Lakini uweza labda ameona tu uzuri tu wa yule binti. Jamaa sisi tunaunganisha doti.
Mzuri, mzuri binti.
Usikute amesifia tu uzuri wa binti, sio kwamba anamtaka. Sema wewe unamjua alimwenzio.
Unaweza yani majina yale ukisifia manake wewe umezama uko deep.
Imeisha.
Uko deep, umezama kabisa direct. Unamuona mtu kabisa kwa sababu inaonekana. Mimi mwenyewe wakati naangalia ile video nilikuwa namwangalia yule mdada the way alivyo. Wakati naangalia ile video ikanibidi nikaangalie pia Yatapita. Niangalie, nikamuona the way tu anaonekana ni mtu fulani mvumilivu wa maisha, anaridhika.
Ndio, yes.
Yaani jinsi anavyoonekana kwenye video ya Yatapita na sasa hivi alivyo, yani unaweza kufanya kama Diamond angekuwa kwa mwanamke wake wakati wana aso wote wakafanikiwa.
Wewe tena.
Mimi natoa tu mfano, Diamond mwanamke wake akawa wote.
Wewe tena. Maana mtamuua Zuchu na kisukari. Mtamuua Zuchu na kisukari.
Mzee sikasema lakini kathibitisha. Sasa shida iko wapi?
Sukari ya Zuchu inapanda vibaya, bora hata ya kushuka. Ya kupanda mbaya.
Anaweza akafungwa kamba ya mikono na miguu.
Yaani yule sukari yake ikipanda mpaka sauti inagoma.
Kamba ya mikono na miguu inaweza kumuhusu.
Ushawahi kuona Zuchu akiwa na stress? Ushawahi ku experience Zuchu akiwa na perform akiwa na stress? Sauti inagomaga.
Inakauka fulani.
Yaani ana force, sio naelewa vizuri.
Kwa hiyo sasa kama ndo Rara anakuwa mtu fulani hivi.
Lakini mimi kuna wakati pia nipongeze klabu ya Yanga. Yaani wafanyakazi wa Yanga, nazungumza wasemaji, sijui wachezaji, asia wanaongoza kwa kumiliki pisi kali. Iangalie pisi ambayo anaimiliki Azizi kipindi yuko Yanga.
Yeah.
Angalia pisi ya Pacome. Angalia hata pisi ambayo Alikamwe aliioa. Angalia hata Haji Manara pisi alizopita nazo.
Yeah.
Yanga bwana. Yanga bwana tuwape tu hongera kiukweli.
Kwa hiyo na wewe ni Yanga.
Mimi sijasema kama ni Yanga.
Sawa sawa.
Kwani wewe ni Yanga?
Mimi?
Mwaka mwenyewe pia unamiliki pisi.
Hapa wewe.
Jungo naye ni Yanga, maana Jungo naye anamiliki Nairobi.
Timu yangu Mtibwa mimi.
Una habari kama Jungo ni shemeji yake na Bieni?
Naona mwanamke Mkenya.
Mtu wa Nairobi eh. Kama Tanasha hivi.
Sawa, Tanasha Donna. Haya bwana, tulikuwa na taarifa ambayo inamhusu Ally Kamwe ambaye ameposti video, kipande cha video cha wimbo wa Msumari wa Diamond Platnumz, lakini sifa zake nyingi kazipeleka kwa yule mdada ambaye ni Rara.
Yeah.
Kampenda sana, kamsifia tu.
Tegemee labda, lakini sema yule si bado mwanafunzi.
Sasa mwanafunzi alikuwa anasoma sekondari, si chuo?
Miaka 30 je?
Chuo yule chapu sana yani.
Kwenye swala la kuoa si mpaka amalize shule kwanza. Au anaweza kamuoa akaendelea na.
Mbona kuna watu wameolewa wako chuo?
Inategemea na maamuzi ya mwanamke mwenyewe.
Lakini tusubiri.
Si tumtakie kila la heri.
Kwa sababu yule mwanamke sasa hivi paka
Alikamwe ajitahidi tu kutengeneza ukaribu na Diamond.
mwanamke ambaye kasababisha paka Diamond atoke hadharani kusema jamani, hapana, mimi nampenda mke wangu, msimzulie taharuki. Basi ujue ni kweli chuma kile kimemsumbua.
Binti Zuzu kachanganyikiwa.
Ukiona hivyo basi ujue, ukiona hivyo basi jue pia mpaka Diamond kuja tena hadharani kusema huenda kajaribu kutupa ndoano kwa Rara, ndoano inagoma kuna sasa baki. Akasema nibaki tu huko kwa Zuchu wangu.
Sometimes mideko.
Unajua wanaume mko hivyo, wanaume kuna kitu kimoja. Anaweza kaa uko na mwanamke lakini pia ukaamua kutafuta mwanamke mwingine wa nje. Huyu mwanamke ukaonekana kama huyu kasa amekaza. Unarudi kule kule unasema bora tu nibaki tu na huyu wa kwangu. Ndivyo ilivyo kwa wanaume bwana.
Sawa sawa, utakuwa umetisha kama umesha subscribe hapo na kubonyeza alama kengele kuwa mwanafamilia kabisa 69 Media.
Yep.
Bwana Ali kama Ali, Ali Kamwe, Ali double 13, Ali kama Ali, Ali Kiba, yani Ali wote duniani ambao wapo. Kama amekupost ujue anakupenda. Yani Ali yoyote.
Na kama amekuweka mpaka wallpaper.
Yani ndo balaa, yani ndo anakupenda mpaka anakupenda tena. Ali ana mapenzi ya dhati. Ali yoyote duniani ana mapenzi ya dhati kwa mpenzi wake. Usije mkadanganywa. Ukiona Ali anamwacha mwanamke, ujue mwanamke hajatulia. Trust me.
Kumbe. Sasa kweli yule Wai alikuwa hajatulia yule?
Ukiona Ali yupi?
Wai. Alikuwa hajatulia.
Wai gani?
Amina alikuwa hajatulia.
Mimi ndo nakwambiaje?
Kati Amina alikuwa ni mwanamke ambaye ametulia kweli kweli.
Nyinyi mnababaishwa na uzuri.
Kina Ali pia wana matatizo yao binafsi.
Mnababaishwa na uzuri. Majina ya Ali wana upendo wa dhati, wanapenda kweli.
Ila wana tamaa.
Tamaa si ndio upendo wenyewe? Kuna upendo bila kutamani?
Tamaa ilimponza fisi.
Tunaanza kutamani and then tunaoa. Ukizingua tunakuacha, tunatamani kwingine. Bwana, shout out kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe bwana. Bye bye.